Ndio unaona watu wengine wanazungumzia hiyo gharama ya maisha mpaka wanaweka sufuria kwa kichwa. Hawakuelezi hii kuweka sufuria kwa kichwa itasaidia kupunguza gharama ya maisha kwa njia gani, na ni kushindwa tu kuelewa. That's the problem.
Kusema kesho ni
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless. Yeah.
Lakini Wakenya wanatetea haki yao. Wakenya wana hasira kwa sababu ya haki yao ambayo imetishwa, haki yao ambayo imekanyagwa na hii serikali haramu. Nataka kuambia Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua yake wawache upuzi, wache upuzi, Kenya si yao.
Baba, wacha Ruto afanye kazi yake, na tukubembereshi, tukulazimishi. Raoni, hata sisi tumechoka.
Saa zingine ni mchokozi.
Siku moja muende safari nyinyi, wewe enda safari Rigathi na William Ruto muende safari na useme tu engineer, shikilia hii kitu siku 3. Nitanyorosha hao watu.
Wanatubeba ufala. Wacheni kutubeba ufala marafiki zetu.
Hii ziara inafika pale tunaelekea. Canaan iko karibu.
Hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini.
I have no business with those who are doing demonstrations. Actually, I don't care. On one condition, that they keep law and order.
Kindiki ananitisha mimi, ananitisha mimi.
Kwani wewe ni mrembo?
Na mwingine ambaye anasemekana ati ni naibu wa rais anaongea kama mwendawazimu.
Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna.
Wacheni niwaulize, mtu kama Rigathi, Mungu anaweza kuwa amemchagua kweli? Huyo anaweza kuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na Ruto anaweza kuwa amechaguliwa na Mungu.
Kumodaro.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse. Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Nataka muende muniulizie Agwambo. Sasa wewe bwana Agwambo, unauliza nini huyu William Ruto?
Kwani niko nchi nyingine?
Mimi nataka niwaulize, mimi ninakaa mtu ya kutishwa kweli? Ati wanifanyie maandamano? Ah, watu hawajui maneno.
Mnimese ama mnipeleke kule mtaka kunipeleka.
Continue doing your work.